Tarehe hujui.
Tarehe, mwezi na mwaka.
Sasa sijui naanza wapi nielekee
Tarehe 19, tarehe 19, tarehe 19, 19.
Tarehe 19.
Kwa hiyo vitu vya kitaasisi na imadi serikali imeona, basi serikali itachukua mkondo wake, itashughulika.
Wasanii wenzangu, vijana wenzangu, haswa wa sasa hivi ambao tunafanya, itakuwa vibaya kesho na kesho kutwa na Wanga akaondoka, alafu isipatikane kwamba hatukuwahi kuona Kenneth sijui ana Wanga na pesa au na Wanga na kimenisaliti.
Hutakiwi kuongea sana sababu vitu vya kiserikali. Lakini kwa jamii walikosea mabinti zetu. Tunajua tena dunia hii watu wana haraka. Watu wanataka kuendesha marenji majina yao, watu wanataka kuendesha marenji waandike majina vichogo. Ni jambo la kusikitisha.
The point is, hatuna muda, tunatakiwa kutumia na kufanya kazi kwa pamoja.
Sema serikali imadi imesimamia na ndo kila kitu serikali. Kwa hiyo sisi tuangalie serikali.
Leo tuna majonzi na tuna maumivu makubwa kuondoka ndugu yetu ambaye tulimtumia au amechukua nafasi kubwa ya sisi kuonekana kufanya kitu pamoja.
Si unajua usiongee sana kuonekana unamchukia mtu, sisi hatuna habari na mtu yoyote. Lakini mabinti zetu wameteleza. Si unajua yani naona ili watajifunza. Si unajua hii dunia hii dunia itaki haraka, itaki maneno maneno, wala itaki kujifanya wewe ndo kila kitu wewe.
Kwa hiyo vijana, tupendane, tufanyeni sana kazi, pesa.
Sawa, lakini ili watajifunza.
Asante, usiondoke, subiri hapo wapendwa.
Sawa, kuliko mtu angemchukua hapa wangegombana au kuna kitu fulani.
Bado maandalizi yanaendelea, ndio maana tunaendelea kuita watu wa salamu, lakini wakati wanafungua vipaji hivi, mkurugenzi anakuja, lakini kuna timu ambayo ilikuwa inasimamia hawa vipaji vyao.
Mungu kawaonyesha ili watajifunza. Basi hutaki kuongea sana. Hakuna mtu anammind mtu kwenye dunia, kila mtu anaishi kivyake, lakini ili watajifunza, ili mradi serikali ndio kila kitu, tuiachie serikali basi.
Naomba nimwite Singo, alishamwambia, lakini
Sawa sawa.
Lakini ili narudia tena, watajifunza.
nakuomba tena, karibu Singo.
Uje kumbuka neno serikali, serikali,
Namuomba Boto Elizabeth Michael, ndio mlikuwa
Sawa sawa.
acheni bwana, serikali ndio kila kitu.
mnasimamia TMT, naomba mje hapa mbele tafadhali.
Kwa ili watajifunza basi, hutaki kuongea sana, imradi ili watajifunza
Sawa sawa.
Ile timu ya
basi.
Kuna namna labda ya wananchi kuombea msamaha, labda kama iwapo walikuwa na nia njema.
TMT uko wapi? Mfungua kipaji vya hawa pamoja na Fredi.
Hakuna mtu anaopenda tatizo, labda nikwambieni nyie wasomi, Hata wewe unamwombea msamaha kimoyomoyo, Mungu msaidie huyu binti, mambo yao yaishe salama.
Boto uko wapi? Tunakumbuka, na bahati nzuri mkurugenzi amesema mwakani inaendelea, kuna vipaji vingine vingi vitaenda kutolewa, kwa tunatamani mwepo hapa.
Yaani sisi wote tunaombea msamaha, Mungu awasaidie yaishe salama basi. Hakuna mtu anaopenda mtu apate matatizo, kwa sababu wote ni wapambanaji, walikuwa kwenye utafutaji. Wenyewe mnasemaga utafutaji.
Ni utafutaji.
Asante
Utafutaji hachoki.
Kwa hiyo sisi wote tunaombea dua.
wapendwa waombolezaji, hawa ni timu ya
Sawa, tuiachie serikali, lakini tunaombea dua, serikali itawasamehe.
Hapo umezungumza kuhusiana walikuwa kwenye utafutaji kuona huyu star, huyu sio star, wewe unashiriki na unazika na lazima maua yako tukupe bwana.
TMT ambayo iliweza kupata. Nilikuwa najiona kwamba nimekomaa na ujasiri,
Lakini kuna baadhi ya watu wanachagua misiba.
lakini kama Mungu wangu nia yake ni kunikomaza na kunifanya mwenye
Kuna huu msiba hauna trending sana, msiba hauna waandishi sana, mtu atokei. Neno lako.
Amna msiba, tunachotakiwa tujumuike tu basi, lakini utakiwa tena kumsema mtu sijui aje, mambo hayatakiwi.
nguvu, niseme huu mtihani aliwahi mkubwa sana.
Yeye mwenyewe anaona, kila mtu ni mkubwa. Hivi vitu havina mwenyewe, hivi vitu havina mwenyewe.
Aliondoka kwa rafiki yangu tu,
Hata mgonjwa alikuwa na nafuu anakuja kuzika.
aliondoka kwa ndugu yangu tu, nilikuwa
Kwa hivi vitu vya wote, hivi vitu havina mwenyewe wala havina kumuelewesha mtu. Wewe mli utaeleweshwa msiba.
namchukulia ni kama malaika aliyotumwa katika maisha yangu.
Sasa kwa kuwa unarudia unapiga ngoma.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema labda Doto anaita masiara kwenye swala zima la kusoma, hajui kusoma na kuandika, wakawa wanaona masiara.
Nikipanga 100% zote zilizonifanya nifike hapa, basi Fred Kiruswa
Lakini leo wameona jinsi ambavyo umesajiliwa na wasomi kuandika mpaka kulipata jina la Fredi.
Nawashukuru wadogo zangu wameniheshimisha.
kufanya kazi kwa kukuta mambo matatizo, nilikuwa najiona kwamba nimekomaa
Unazungumziaje sasa? Una mpango wote sasa wewe kurudi shule kuona huyu star, huyu sio star, wewe unashiriki na unazika na lazima maua yako tukupe bwana.
na ujasiri,
Lakini kuna baadhi ya watu wanachagua misiba.
lakini kama Mungu wangu nia yake ni kunikomaza na kunifanya mwenye
Kuna huu msiba hauna trending sana, msiba hauna waandishi sana, mtu atokei. Neno lako.
Amna msiba, tunachotakiwa tujumuike tu basi, lakini utakiwa tena kumsema mtu sijui aje, mambo hayatakiwi.
nguvu, niseme huu mtihani aliwahi mkubwa sana.
Yeye mwenyewe anaona, kila mtu ni mkubwa. Hivi vitu havina mwenyewe, hivi vitu havina mwenyewe.
Aliondoka kwa rafiki yangu tu,
Hata mgonjwa alikuwa na nafuu anakuja kuzika.
aliondoka kwa ndugu yangu tu, nilikuwa
Kwa hivi vitu vya wote, hivi vitu havina mwenyewe wala havina kumuelewesha mtu. Wewe mli utaeleweshwa msiba.
namchukulia ni kama malaika aliyotumwa katika maisha yangu.
Sasa kwa kuwa unarudia unapiga ngoma.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema labda Doto anaita masiara kwenye swala zima la kusoma, hajui kusoma na kuandika, wakawa wanaona masiara.
Nikipanga 100% zote zilizonifanya nifike hapa, basi Fred Kiruswa
Lakini leo wameona jinsi ambavyo umesajiliwa na wasomi kuandika mpaka kulipata jina la Fredi.
Nawashukuru wadogo zangu wameniheshimisha.
Unazungumziaje sasa?
kufanya kazi kwa kukuta mambo matatizo.
Una mpango wote sasa wewe kurudi shule?
Tarehe hujui.
Tarehe, mwezi na mwaka.
Sasa sijui naanza wapi nielekee
Tarehe 19, tarehe 19, tarehe 19,
Tarehe 19.
11.
19.
Kwa